Umeona ilipofikia hapa ni 70% kwenye usukaji wa timu wa Mwalimu Nabi. Hii ni 60%, bado 40 hazijakaa sawa. Sasa unaweza ukajiuliza maswali mwenyewe au unaweza nikauliza ndugu zangu, je, kama hii timu ikikamilika 80% au 100%, ni kitu gani kinaweza kutokea? Kama tu 60% mtu anakula 4 anaondoka zake. Na nasema sisi ni hasira. Mpaka tumemtia leo 4 walimazabibu tumewatia 4 hasira, kwamba hichi kipigo kilikuwa cha mtu, lakini huyu mtu akikwepa kipigo hiki. Hizi adhabu tunazozitoa sio ya Dodoma Jiji. Hii adhabu ilikuwa ya Simba. Simba katutoroka, kakwepa adhabu ambayo kikweli tuliumia. Lakini haina shida kwa sababu sisi shida yetu ni ubingwa. Tutatoa dozi kama hizi mara nyingi tu. Na hao wenzangu wanakutana nao tu tena, watakutana na timu ambayo imesukwa iko 100%. Sasa sijui kwa namna wanavyocheza wao sijui watachukua ngapi. Kwa sababu sisi hatuna masiala kabisa kwenye swala la dozi.
Akili, watu wanasema Saido ni kama vile amezaliwa jana, manake kiwango ambacho anaonyesha ni bora sana. Unamzungumzaje Saido Ntibazonkiza?
Saido ni mchezaji mkubwa, afu Saido ni sio mchezaji wa kumuelezea sana kwa sababu rekodi zake zinajulikana, rekodi zake kila mtu anazijua. Yani anapopachafua Messi sasa hivi yeye kashachafua muda. Anapopachafua Di Maria sasa hivi yeye kashachafua vile viwanja. Kwa hiyo huyu sio mchezaji wa kumuongea sana, ni bonge moja la mchezaji Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura, yuko vizuri sana. Na hapo naye anakuambia hii ni 40% ya kiwango chake. Sijui zikimalizika hizo 60 itakuwaje. Mimi nakwambia hii Yanga hii kuna mtu atakuja kupigwa 9 kwa Mkapa. Nyie subirieni tu, ipo siku mtakuja kukubali maneno yangu. Yanga ni hatari.
Akili, baada ya game leo mnaelekea Zanzibar katika Mapinduzi Cup. Vipi, mnaenda kuchukua tena kombe lenu?
Yeah. Hatuendi kuchukua, tunakwenda kutetea ubingwa wetu kwa sababu si ndo tulichukua. Kwa hiyo sasa hivi hatuendi kuchukua, tunaenda kutetea ubingwa kwa sababu si ndo mabingwa wa Mapinduzi na tunaenda kuchukua hii ndoo. Mimi nakwambia ipo siku utakuja tukutane Tanga kule, tunafuata kosti baada ya Mapinduzi. Nitakuja kukwambia kwamba umeona tulichokichafua na kombe tunalo. Tutaenda nalo kule Tanga.
Khalid Aucho Doctor, neno moja kwake.
Haina haja kumuelezea sana Khalid Aucho Doctor kwa sababu anaeleweka, yani kila mtu anamuelewa. Kusema tu Haridi, kila mtu anaelewa. Hata hao ndugu zangu hawa wanaelewa Haridi ni nani. Kwa hiyo haina haja kumuelezea sana, ni bonge moja la mchezaji. Wale wachezaji ndio Yanga inatakiwa wacheze Yanga. Jezi za Yanga inatakiwa zivaliwe na watu kama wale. Huyo ni mchezaji rafiki yangu. Bonge moja la mchezaji.
Hivi Akili, kwa unavyomwangalia wewe Aucho pale Arsenal wacheze.
Arsenal rafiki yangu hapo namshusha azi. Yule anatakiwa acheze, yani yule pale anatakiwa acheze, sio tuseme Real Madrid, lakini Real Madrid sasa hivi mbovu. Acheze Bayern pale, yani ale pacha moja na nani. Inatakiwa yule ampe pasi Lewandowski. Lewandowski awe anaweka kila siku atakuwa anafunga. Mimi ndo nakwambia.
Anaenda kushikia majezi.
Huyu mtu hatari huyu. Huyu sio kucheza sio Arsenal. Arsenal timu yangu, lakini da sioni nafasi yake pale Arsenal kwa sababu Aucho ni hatari sana.
Hivi ndugu yangu wa Simba hautamani kuwa kama Akili hapa?
Anatamani. Sema tu ukweli, utamani kitu gani sasa? 4.
Ni kawaida tu. Nne kwasi tumegonga mtu juzi tu.
Nani?
Eh?
Mgonga nani?
Haumjui nani?
Wewe unashinda viwanja vibovu ndugu yangu. Sasa uwanja mzuri ushawahi kushinda 3 hapa kweli?
Kwani kama ungekuwa unaweza si ungetupiga ile siku tuliokutana?
Nakuuliza swali, wewe kwenye kiwanja kizuri ushawahi kushinda 4? Msimu huu hapa kwa Mkapa ushawahi kushinda 3?
Ndio itarudia sasa hivi.
Utarudia wapi wakati ushacheza mechi kibao? Amia Yanga ndugu yangu, kuna raha.
Moto Simba moto umeaka, Yanga hamna la maumivu, nyinyi ndio kazi yenu.
Ona sasa hivi una furaha, sasa hivi umeona mpira biliani.
Ah, wapi fulani ipate.